إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا مثيل له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا صاحب الوجه الأنور وجبين الأزهر، يا سيدي يا أبا القاسم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Islam, leo ni siku ya tatu katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faqad madha alaina yawman, siku mbili tayari tumemaliza na tukiwa tunaelekea kuimaliza siku ya tatu. As'alukum su'alan, na wauliza pamoja na kuiuliza nafsi yangu suala ambalo kila mmoja wetu kwa mujibu wa siku mbili zilizopita atujibu. Kama utaambiwa taja jambo kubwa ulilolifanya katika siku mbili zilizopita ambalo unadhani kwamba litakuingiza katika rehema ya Mwenyezi Mungu, ni jambo gani? Hili ni sual kwangu mimi na kwako. Siku mbili zimepita, lakini kama zilivyopita siku mbili ndivyo utakavyopita huu mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi wa Ramadhan, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duha. Hivi ndivyo tunavyoziona siku wanadamu. Utafikiria ni mchana mmoja au usiku mmoja. Na hata makafiri siku ya Kiyama wataulizwa, kam labithtum, huko duniani mmeishi miaka mingapi? Yule mtu alokaa miaka 100, miaka 90, asema labithna yawman au ba'dha yawm, tulikaa siku moja au nusu siku. Sasa ikiwa siku mbili zimepita, ndugu yangu Muislamu, madha amilta fi dhalika alyawmain, kitu gani kikubwa ambacho unaringia, labda unajifakharisha au una husnu dhann kwamba katika siku mbili hizi alhamdulillah zote mbili nimemfutarisha. Na Bwana Mtume anasema man fattara saiman falahu ajruhu, atakayemfutarisha aliyefunga anachukua ujira wake na atapewa ujira bila ya kupunguziwa yule aliyemfutarisha ujira wake, min ghairi an yanqusa min ajri saimi shay'un. Labda mtu anaweza akasema hilo nimelifanya mimi katika siku mbili zilizopita, alhamdulillah, nataraji kwamba hili litakuwa sababu ya mimi kuingia katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Na jambo dogo tu, lakini sio dogo mbele ya Allah. Nataka nikupeni bishara ndugu zangu Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu ni karimu, tena Mwenyezi Mungu ni rahim, anatosheka kwa kidogo unachofanya wewe ambacho hutodhania wewe kwamba hiki kitanipeleka pahala fulani, hicho ndio kitakuokoa. Bwana Mtume sema raaitu rajulan yataqallabu fil janna biannahu qata'a ghusnan min ash-shajar kana yu'dhi an-nas. Mtume anasema katika hadithi, nilimuona mtu anazunguka katika pepo ya Mwenyezi Mungu anaenjoy. Nikauliza alifanya nini huyu? Nikaambiwa alikata tawi lilikuwa linaning'inia njiani, kana tu'dhi almuslimin, hili tawi lilikuwa likiwakera wapita njia. Hapa hakukutajwa amali kubwa, pengine zote alizokuwa akizifanya hazikukubaliwa, lakini ile aliifanya kwa nia. Mtume sema raaituhu fil janna yataqallab, anakwenda huko akirudi huko.
Limadha qata'a shajara, amekata mti, labda mtu alikuwa apite macho yatoboke kwa tawi lile namna linavyoning'ania, ni shauka mwiba. Faqata'aha lialla tu'dhi ahadan min almuslimin, ya kalikata ili lisipate kumkera mtu katika Waislamu. Fadakhala aljannata bisababi, hilo likamwingiza peponi. Umefanya nini katika siku mbili zilizopita? Bado hujanipa jibu, na najua una jibu lako mwenyewe, unalijua, ni siri yako. Naam, bal linsanu ala nafsihi basiratun walau alqa maadhira, mwenyewe anatambua kama umenunua tende ukapeleka msikitini, hili ni jambo kubwa sana. Kama umefutarisha, hilo ni kubwa. Umempa mtu zaka, hilo ni kubwa. Angalau umempa mtu hela akanunua futari, hilo ni kubwa. Au umefanya sulhi katika mwezi wa Ramadhani ukawaunganisha watu waliogombana, hilo ni kubwa. Au ndani ya Ramadhani umenena neno zuri likawafaa watu, hilo ni kubwa. Na huenda moja katika haya, usiamini siku ya Kiyama kwambia la taal udkhul aljanna, limadha a'taita miskinan kisratan min alkhubz, ulimpa mtu kipande cha mkate tu, Allah amekuhesabia kwamba umepata. Sasa sisi tuliopitiwa na siku mbili hizi tunazionaje ndani ya siku mbili zilizopita na ya tatu yetu? Lipi ambalo unaweza ukalichora kwamba hili ni kubwa nimefanya? Salatu tarawih, umesali salatu tarawih, qiyamul layl, nini? Amali ni sababu ya mtu kukubaliwa amali nyingine kwa sababu ya amali aliyoitenda. Kumbukeni kisa cha Mtume alichotolewa sahaba kwamba kuna watu watatu walifunikwa na jabali. Ni kisa hadith maarufu inatolewa kila siku. Wakawa hawawezi kutoka na wanaendelea na safari yao, wamekwama. Faqalu, wakasema wallahi lan takhruju min hadha aljabal illa an tad'u Allah bikhalisi a'malikum, hamwezi kutoka hapa jamani, kama mnataka mtoke. Mmoja kapewa ilhamu hiyo, anawabutua wenzake, tumuombe Mungu kupitia amali njema tulizozitenda. Kama mtu ana amali yake hii anaiona ndo cream, maana katika amali zote ni kama mfano wa nguo. Ukiambiwa bwana leo ni Eid, unakwenda kwenye sanduku lako au begi lako au kabati lako, utatoa kanzu gani ile inayonasabiana na siku ile ya furaha? Ndio maana watu wote siku ile wanakuwa wanang'ara, wamependeza, liannahum yalbasuna aghla ma yamlikun. Sasa katika amali ndio hivyo hivyo, anawaambia bwana, chagua ile cream katika amali yako, muombe Mungu iwe ile ndio wasila. Ya Rab, mimi nilifanya hivi, kama nilifanya kwa ajili yako umenikubalia, tufungulie jabali. Ndio maana nikakuuliza wewe umefanya amali gani ambayo unaweza ukaiona hiyo inakupeleka peponi? Wale watu walisema, mmoja akasema ya Rab, anta taalam, mimi ya Rabbi nilikuwa katika uhai wangu na wazazi wangu wawili, wallahi ala rasi wal ain, wazazi hawa mimi nimeweka juu ya kichwa changu, la afalu shay'an qablahuma uqaddimuhuma fi kulli shay, mimi sili kabla hawajala wao, sifanyi kitu kabla sijawauliza, na hakikisha wameshiba ndo naenda kulala, na hakikisha kila kitu cha ihtiram, they should come first katika maisha. Hao wazazi, siku moja mimi nilifanya kitu ya Rab, nikachelewa kuwapelekea chakula chao, nikafika wamelala. Kwa heshima yao sikuweza kugonga mlango, labda wamepumzika, basi nikasimama mlangoni. Watoto wangu wakaja wananiparura, wanaambia baba tunataka kula, baba tunataka kula. Nikamwambia wazazi hawajala, kwanza tulieni. Na kawaida mpaka hawa wale, na kuamsha siwezi, ikabidi nisimame mlangoni mpaka wakaamka, wakafungua, wakaniona na chakula nikawapa, ndo nikafanya mambo mengine. Ya Rab, kama hili nililifanya kwa ajili ya kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, tufungulie jabali hili. Wallahi hii amali ndo ikawa ufunguo wa kufuli iliyofungwa katika jabali lile, lakini kwa kiasi cha kutoa kichwa tu bila mabega kupita, kana kwamba Mwenyezi Mungu asema nataka nyingine. Funguo hii bado haijakamilisha, lakini imetoa angalau mwangaza, ukawa unaweza kupata oxygen. Mwingine akasema ya Rab, na mimi nilikuwa na binti wa ami yangu, yani kazini yangu, mtoto wa baba mdogo au mkubwa, nilikuwa nikimpenda sana. Ndio mambo ya vijana, nikimtaka siku zote lakini hanitaki. Siku nyingine akapata shida, akanifuata, na mimi nilikuwa na uwezo, Akaniambia ya